Ikiwa zimebaki siku chache kuwadia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, jamii ya watu wa Zanzibar imetakiwa kurudisha na kudumisha utamaduni wao katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kudumisha Uislamu katika visiwa hivi. Amesema hayo mtaalamu wa mambo ya kihistoria na utamaduni Zanzibar, ndugu Faridi Himidi, wakati akizungumza na KTV na kueleza historia fupi ya utamaduni wa Zanzibar wakati wa kuwadia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kama inavyojulikana, mila na desturi zetu Zanzibar zimeingiliana na Uislamu kwa kiwango kikubwa kabisa. Na ukifika mwezi kama huu au karibu na Ramadhani, kunakuwa na maandalizi ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Ukianzia hata na watoto, kwanza wanaanza kwa kurusha vishada. Utakuta ni mwezi wa Shabani unarushwa sana vishada kuashiria Ramadhani kama inakuja, na wanasherehekea hata kikiruka rijojo, wengine wanahisi kama kimekwenda kupokea mwezi. Kunakuwa na furaha kubwa kubwa na sherehe. Sasa hivi watu wamekita sana, wakati umekuwa mdogo sana, kwa sababu watu wengi wanapoteza wakati wao katika kazi, wanapoteza wakati wao katika simu, zinachukua wakati mkubwa sana. Ana katika yake mambo yake kufanya mambo yake ya kawaida. Kwa hivyo wakati umekuwa mdogo sana. Kwa hivyo hata ile Ramadhani nayo imekuwa haina vishindo kama ilivyokuwa. Wito wangu hasa kwa Wazanzibari, zamani wa kila ujima, pengine haiwezi kutokea tena, lakini wale hasa kwa family, siku hizi family nyingi zinafuturishana, jambo kubwa sana, watu wanaalikana, mialiko mikubwa sana. Kwa sababu Ramadhani kubwa sasa hivi iko Dar es Salaam, kwa Ramadhani kubwa kuliko Unguja na Pemba. Kusema kweli watu wanajitahidi sana. Kwa hivyo tujitahidini, tualikane, na hakuna kitu kizuri kama unapopika unampelekea jirani yako. Zamani utamaduni, ukipika unaongeza kidogo unampelekea jirani yako, na yeye anakuletea na tunapelekeana. Kwa hivyo utakuta futari imekuwa kubwa na bari, kusione tabu. Alafu mkumbuke kuna katika mtaa kuna mtu hajiwezi, kwa hivyo mpelekee, kuna mtu mzima. Ya tuwe tuna utamaduni kama ule. Kuna watoto najua hawafungi, kwa hivyo wasaidie kuwapa chakula wale watoto wadogo, kwa sababu wengine wakati mwingine hamna. Tuwe na ushauri, si lazima nyumba zote zikapikwa sana, tupike kidogo kidogo.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.